Sasa bana, kuhusiana na ishu ya Mwijaku kumweka yani mkewe, tumtafute Baba Levo atie neno kuhusiana, kwa sababu hao ni mapacha.
Eh? Eh.
Na ukumbuke mwanzoni kabisa Baba Levo alishawahi kuzungumza, wameamua wao wajifanye wehu, wajichetue ili maisha yaweze kwenda.
Eh. Ili maisha yaende sawa
Na akasema kuwa mwenzake sasa ameuvaa uhusika, amekuwa zaidi ya vile ambavyo walikubaliana.
ya wehu.
Huyu hapa Baba Levo.
Kwanza kabisa nadhani hiyo sio nani nzuri, kwa sababu unajua mke wa Mwijaku ni mwanamke ambaye sio mtu wa kuongea. Yeye ndio kwanza kaanza kumleta mambo ya kumcharura charura mke wake. Mke wake alikuwa haonekani kabisa. Sasa ukianza kumshirikisha mke wako kama unaweza kumtoa rehani ukafanya nini, na kinachotokea ni kwamba unamshusha hadhi mke wako. Angezungumza vitu vingi, nitaweka ghorofa langu, nitaweka nini, lakini ukisema kwamba Yanga akishinda unampa mke wako Ally Kamwe, na unajua kabisa Yanga inaenda kushinda, tafsiri yake umemchoka huyo mke.
Ndio.
Yanga akishinda mke wake atamwangaliaje Ally Kamwe? That is, na ndio maana kwangu mimi sioni kama ni utani mzuri.
Wewe ni shabiki wa Yanga lialia, unaweza ukafanya hichi ambacho amekifanya Mwijaku?
Kama nakikemea nitakifanyaje? Siwezi kufanya. Mi naweza nikaweka nyumba, gari, nitasema watoto, kama naweka nyumba, gari, watoto, kila kitu naweka humo. Ila mke ni mtu anajielewa. Watoto wajua ni watu ambao unawacontrol wewe.
Neno moja kwa Mwijaku unamwambia nini?
Tulikubaliana mimi na yeye tujifanye wehu tupate hela. Sasa hatakiwi kuwa mwehu kweli, hatakiwa awe amejifanya mwehu.